Hajui Wakisii. Hawa Wakisii wataki ujinga. Wakisii hawataki ujinga. Wacha nimwambie nyinyi, jambo mmefanya leo ya kuteua kiongozi wa jamii na msemaji wa pekee, mumeanza safari ya kupanga maneno ya jamii ya Abagusii. Nyinyi mumeenda hasara miaka mingi kwa sababu mlikuwa mnatafuta serikali mkipitia broker, mtu ya mbali akienda huko ana negotiate serikali, anakula peke yake, anawacha Wabagusii kwa mataa. Na Wabagusii wamesoma, wako na maprofesa, wako na PhD holders, wako na masters, wako na madigrii. Wakisii kuanzia leo wataenda meza ya kitaifa direct bila kupitia broker, kupitia huyu Matiang'i. Harambee! Abagusii hoi! Hi cousins. Cousins hi. Mimi nawapenda sana. Najisikia niko nyumbani. Nipatie nyinyi maneno. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi niliona shida kubwa nikiwa deputy president wa William Ruto. Tulikosana na hiyo jamaa kwa sababu ya uongo. Huyo mtu ako uongo kuliko mtu mwingine katika dunia hii tunakaa. Siku tulikuwa pale, tulikuwa na waziri anaitwa Ezekiel Machogu, waziri wa elimu. Akafanya kazi mingi sana hapa Kisii ya kutetea Wakisii na kuwasaidia jamii ya Abagusii. Siku amemfukuza, nikauliza Kasongo, wewe rais, hawa Abagusii ile mzee amekuwa akitetea hawa ni huyu Machogu, umemfukuza. Akasema sitaki hiyo mtu, wewe umefundisha ukabila ni kama wewe, kila kitu wa Kisii, kila siku wa Kisii, akwende huko. Nikamuuliza sasa hii wa Kisii watabaki na nani? Akasema hapana, mimi sina shida, kulingana na mimi kama William Ruto, kiongozi wa jamii ya Wakisii ni Silvanus Osoro. Ni aibu si aibu? Ni aibu si aibu? Ni aibu si aibu? Mimi nikauliza William Ruto, hata kama unadharau hii jamii ya Wabagusii, sasa Osoro mtoto kidogo atakuwa namna gani kiongozi wa jamii ya Wabagusii? Akaniambia Osoro atasaidiwa na Japheth Nyakundi na Zaheer Jahe, huyu Zaheer. Sasa Muhindi ndio mkubwa wa Kisii. Ni aibu si aibu? Sasa nyinyi, nataka kuuliza nyinyi, huyu kiongozi amepatikana leo, mtamchunga? Mtachunga heshima yake? Unajua ndio kiongozi afaulu, ndio aheshimike mlimani, aheshimike Ukambani, aheshimike Pwani, aheshimike Magharibi, aheshimike jiji la Nairobi. Lazima kwanza aheshimike hapa nyumba. Charity begins at. Sasa huyu kiongozi, naona hiyo watoto ya Ruto, akina Osoro, akina Zaheer, akina Nyakundi wakimtukana Fred Matiang'i, na nyinyi mnapewa 200 mnapiga makofi kiongozi wa jamii akitukanwa. Mimi nataka niwaambie nyinyi, kama mnataka tutembee na huyu kiongozi, huyu kiongozi tutatembea na yeye, tutamheshimu kwetu, lakini lazima kwanza ndio sisi tumheshimu, aheshimike nyumbani, si ndio? Mimi nashangaa sana pale kwetu mlimani hakuna kiongozi anatukana mimi akiwa mlimani. Wakitaka kunitukana wanaenda kunitukania Sugoi. Kuanzia leo mimi nikiwa kazi ni yenu, natoa amri, huyu Matiang'i asitukanwe hapa Kisii na hao vijana ya Ruto. Harambee! Huyu Osoro akitaka kutukana Matiang'i aende amtukanie Sugoi. Vijana mpo? Nyinyi vijana, huyu kiongozi akitukanwa tena nitatafuta nyinyi nichape nyinyi kiboko. Mtakubali atukanwe? Mtakubali? Harambee! Sasa huyu Kasongo anasema ati atapeleka sisi Singapore. Ni uongo si uongo? Pale kwetu wacha maneno ya Singapore kwa sababu tunamchekelea. Akitaja tu jina Singapore zote tunaanguka na mche. Tufanye practice. Mnajua kucheka na mvumilie.
Nikitaja Singapore mucheke kabisa. Wacha nijifanye William Ruto. Nijifanye.